Kaka Pandalu. Ah, haiwezekani. Karibu kaka.
Asante.
Karibu leta nikupokee kaka.
Ni wewe?
Ni mimi kaka. Jamani, yani tumekumiss kweli kaka.
Na nenda kamwandalie kaka yako chakula. Sawa, na maji ya kuoga basi. Kamchemshie.
Sawa mama, lakini kumbuka leo nilikuwa natoka. Sitotoka kwa kuwa nimemwona kaka yangu. Eti kaka.
Wewe kaandae tu.
Haya, mimi niende.
Beba basi na mzigo mama.
Nilitaka kusahau jamani, unajua furaha hii nayo.
Amekuwa?
Amekuwa baba.
Mama, shikamoo.
Marahaba, jambo baba.
Sijambo.
Za siku.
Ni nzuri.
Umetembea salama?
Salama kabisa.
Asante sana, jambo la kumshukuru Mungu.
Mama, kumbe mmeshahamia huku?
Tumehamia huku. Kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Simuli akatuuzia hapa ndo tukanunua sehemu hii.
Simuli. Kuna jamani boya boya fulani hivi ndo.
Ndo huyo huyo sasa.
Ndio maana nimehangaika sana kufika hapa mama.
Kwa ajili gani?
Singo nimepotea njia nikasema ngoja nitumie ule utaalamu wetu ule.
Eti. Asante sana baba. Tena nashukuru kwa kuja, kuna kazi nataka ni.
Kazi gani hiyo mama?
Wala usijali, kuna kijana tunataka saa.
Saa? Sasa mama uhangaike wewe kutafuta saa kweli?
Nimeshindwa kabisa. Nilipokuona wewe nikajua hapa mambo yamekuwa safi. Kazi itaenda vizuri tu.
Saa ipo dukani au?
Kuna saa ya maajabu nayo kijana fulani.
Saa ya maajabu?
Ina maajabu fulani, tukiipata hiyo mambo yatakuwa
kwamba umesema
kuna saa ya maajabu. Tunataka ukileta mambo yanakuwa
saa ya maajabu.
Saa ya maajabu.
Sasa mama, unajua hilo swala sio la kuzungumzia hapa. Na tulikuwa tungekutana kule Kilingeni ndio tukizungumza.
Sawa.
Sasa hapa majirani wakisikia.
Hata hapa tunaweza tukaongea. Kwani niongea kwa sauti? Si tuko wawili.
Basi sawa mama. Kwa kuwa mwanao nimekuja, nitafanya juu chini.
Nitashukuru sana.
Kama unavyonijua mwanao.
Hamna shida.
Mimi ni Israeli mtwalo ni mapacha.
Nakubali. Najua jembe langu limeingia. Hapa ni noma noma.
Haya mama, ngoja dada andae chakula huko sasa.
Haya. Asante baba.
Huyu jamaa wa aina gani? Kila nikitumia mbinu zangu zinashindikana zote. Hivi atakuwa na nini? Lakini sitachoka. Nitaongeza kihudi mpaka nichukue hiyo saa, na imani nitaichukua tu. Kila nikijaribu kufanya chochote inashindikana. Kwa nini? Sitapuuza kwa hili nalolifanya. Nitafanya njia yoyote ile ili niipate hii saa.
Halo, halo, habari za saizi kicha wangu?
Halo, safi vipi?
Kwema.
Niambie, mbona umenipigia simu usiku? Kuna tatizo?
Ah, kuna shida kidogo.
Shida gani hiyo?
Sasa
Eh.
kama utojali,
Eh.
naomba kesho tukutane mjini nikupe mchongo.
Kwa nini usiniambie sasa hivi hiyo shida?
Ah, usiku mno sasa hivi, nitakwambia kesho tukikutana mjini.
Ah. Haya, poa.
Fanya kweli.
Haina noma.
Haya, imeisha.
Haya.
Haya.
Pipa.
Ambie Jessica.
Jana umenipigia simu kwamba unahitaji kuonana na mimi. Vipi? Kuna mchongo?
Jessica, kuna mchongo tena wa maana, na tukiufanikisha huu tuna hela. Sawa Jessica? Ngoja nikwambie, nisikilize, nisikilize.
Pipa. Niambie rafiki yangu.
Ndio rafiki yangu.
Mbona hujaniambia kama unakuja na shemeji yangu? Eh? Shemeji, mambo?
Nani shemeji yako?
Ah, sorry, si shemeji yako. Ni rafiki yangu.
Ah, kumbe. Ah, dada mambo?
Poa, mambo.
Safi. Ah, sisi bana tuko na shemeji yako hapa. Ngoja tutulie basi pale. Tuko pamoja eh?
Haya Pipa. Tuendelee na mchongo.
Tuondoke hapo. Tuondoke.
Baby, mbona wewe unaondoka?
Ah, achana nao basi.
Ba.
Ngoja tuagize chakula eh. Waiter! Leta msosi huko.
Nasikia kama njaa.
Oya, siamini kama umeshindwa kuniambia ule mchongo pale.
Tatizo na kielele mno. Huyo jamaa ndo ana mzigo. Ndo ana huo mzigo saa. Tunataka tuipate. Fanya kadiri uwezavyo tupate hiyo saa. Sawa?
Yaani kumbe mchongo wenyewe ni saa. Mbona kazi rahisi? Yaani hiyo nayo ni kazi.
Fanya kazi.
Sikiliza nikwambie. Kazi wewe umeshanipa, umeshamaliza. Shida yako si saa. Wewe unaweza ukaondoka ukaniacha hapa.
Yaani kuhusu wewe sinaga baya kabisa, unaelewa.
Kubwa tu unipende kwa dhati basi.
Jali. Baby.
Alafu mimi mwenzako nina wivu. Sitaki hata nikuone umesimama na mwanaume yeyote yule.
Tena.
Sawa? Nikikuona haki ya Mungu. Penda wewe.
Napenda pia bibi, si unajua afu ya leo imekuwa nzuri, nimeipenda yani. Umeleta pazuri, mazingira mazuri. Kwa hiyo kiujumla bibi napenda.
Oa kicha wangu. Vipi kazi niliyokuagiza? Umetekeleza vizuri?
Ukweli jamaa simuelewi elewi. Nimejaribu kumfuatilia lakini simuelewi. Ndio maana nimekuja hapa kwako. Yule ni rafiki yako wa muda mrefu. Pengine kuna madhaifu unayafahamu ya kwake. Nimekuja hapa unisaidie.
Kicha wangu, nisikilize kwa makini. Yule msela ni rafiki yangu, alafu najua madhaifu yake yote. Sawa? Nisikilize. Kwanza kicha wangu, wewe mzuri. Una kila sifa za kuitwa mwanamke japokuwa wewe muhuni wangu. Hem, tumia hiyo akili jamaa, umzubaishe ili aingie 18. Anapenda wanawake yule jamaa. Tumia akili basi muhuni wangu, mbona unafeli? Yule jamaa anapenda wanawake yule.
Ila kweli.
Tumia usichana wako basi. Kicha wangu, mbona unafeli? Kitu kidogo hicho.
Sawa. Umenipa plani nzuri sana. Nimekuelewa. Mimi naenda.
Fanya kazi.
Umefanyaje? Hebu simama kidogo. Simama. Simama. Umekuwaje?
Unauma mguu.
Hebu niachie. Vipi wewe? Mbona ingilia mlango wa kutokea? Jikatae basi. Ah.